Yaani majini wote wakae hapa, wewe uje uniroge tu. Jaribu.
Kurogeki.
Jaribu. Sio tu sirogeki, kwa sababu mi kwanza uchawi kwangu hausomeki tena.
Yaani ukija hausomeki.
Hausomeki. Yaani ukitaka kuhisi ninakwambia ukweli au nakwambia uongo, jaribu. Ile atakayo kukuta simo. Unajua watu wamerogwa ndugu yangu. Watu wamerogwa. Yaani mtu anakuja anapima kwenye kiganja changu, nagundua amerogwa na ndugu wa damu. Nagundua amerogwa na baba mdogo, nagundua amerogwa na baba mkubwa, nagundua amerogwa na mama yake mzazi. Kwa nini? Mama ana uchawi na anatestia nyumbani. Sasa wewe una akili mpaka unaroga uliowazaa.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Labda tu kwa mtazamaji mpya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya Nyarutambwe, Manyovu, Kigoma, Tanzania, na himaya yangu ikiwa na wafuasi 285,000. Nimekuja leo kwa masikitiko makubwa sana.
Masikitiko gani?
Masikitiko yangu ni juu ya habari ya waganga au matapeli. Unajua, siku zote nimekuwa nikieleza wazi kwamba Mungu ametuumba tuishi kwa wepesi, na ugumu wa maisha wengi unawapata kwa sababu wamekiuka mema ya kuishi, wana dhambi, wana makosa. Leo nimependekeza tu kwamba nizungumze na waganga, lakini pia nizungumze na wale ambao matapeli wanaojiita waganga wa kienyeji. Ndugu zangu, niwaambie wazi kwamba hii ni kazi na ni kazi rasmi. Ukigundua kwamba wewe unatamani kuifanya lakini hauijui, ninatoa ofa kwa yeyote ambaye anatamani kujifunza uganga, basi anipigie simu zangu, mimi nitampatia maelekezo ya jinsi ambavyo nitamfundisha uganga ili tuweze kupunguza matukio ya utapeli kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nimepokea malalamiko mengi sana kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi, wengi wakiwa wanalalamika kwa sababu ya waganga na wengine wakiwa wametapeliwa na vitu vinavyofanana na hivyo. Sasa nikaona ni vema tu mimi nijitolee, niwasaidie tu wale ambao ni matapeli, si wakamati. Mimi niseme tu kwamba kama kiongozi wa kimila ambaye nasimama pia na nguvu za asili, ninawashauri waje niwafundishe uganga.
Waache utapeli.
Uganga. Na ndio maana leo nimekuja na mzimu, ninao mkisi wa kufundisha uganga. Na nikikufundisha uganga nitakuapisha. Uganga ni wito, uganga ni ukweli, uganga hautaki kona kona. Ndio maana tunapoteza vijana wadogo wanakufa kwa sababu ya utapeli. Kuna wengine huwezi kumtapeli hela yake ukaenda hivyo hivyo. Hivyo tu nitoe wito kwa wale wote ambao wako Afrika Mashariki na Kati, Watanzania wenzangu mnaotumia majina ya uganga lakini mkiwa si waganga, nimetoa ofa ya kufundisha uganga. Haijalishi wewe sio tapeli, ila unapenda uganga, njoo nikueleweshe nitakavyokusaidia kukufundisha uganga ikawe ajira, sehemu ya ajira katika maisha yako. Na ndio maana mimi nimeamua kufanana na maisha ya hali ya uganga, nimeamua kufanana na maisha ya hali ya ufalme, kwa sababu ndizo kazi zangu na ninaifahamu hii kazi kweli kweli. Ninapokuambia ninaifahamu hii kazi kweli kweli, nina maana. Ndio maana unapoona nina vifaa kama hivi, huu ndio ule mkisi ambao nimekuambia unafundisha uganga.
Huu ni mkisi.
Ninaposema mkisi, watu kutoka Kigoma wanaelewa, watu kutoka Kongo wanaelewa. Ninapozungumza mkisi, watu kutoka Rwanda, Burundi wanaelewa, na baadhi ya nchi zingine zinazotumia Kiswahili ama lugha ya Lingala. Nikisema mkisi wanaelewa. Huu ndio mkisi unaofundisha uganga. Na hili ni agano nimepewa mimi na wazee.
We.
Wewe unaona hili pembe linaweza likawa na miaka mingapi? Ni agano nimepewa na mababu.
Labda kama miaka mingapi hii pembe?
Ni zaidi ya miaka 100 hili pembe likiwa linafanya kazi. Na ndio maana unaweza kaona mkisi huu una mtu kabisa hapa. Kuna babu ambaye ndiye anatumika kutoa hiyo dawa katika pembe hili. Hiki ndicho kiapo cha waganga. Tapeli usije kujifunza utundu ukaibie watu kwangu, huu mkisi utakuumbua. Huu hapa, huu ndio mzimu wa mkisi. Ambao ni mzimu wa mkisi wa miaka mingi pengineyo toka mwanzo wa kuishi, ambao watu wamekuwa wakiuvuna na kurithishana kupitia vitu vya namna hii. Utaona hapa kuna vitu hivi ni sehemu ya kazi zake. Na hiki unaweza kaona kwamba huyu kimangana na sura ya mtu gani? Ni wa kike wa kiume? Huyu mwanamume.
Huyu naona sura ya kiume, lakini
hapo naona kuna sura ya nini hapo?
Sura ya kike.
Hiyo.
Huu ni mkisi wa kike. Na hapa kuna mikisi tofauti tofauti, lakini hapo utaona kuna dawa, kuna vichupa maalum ambavyo vimewekwa karne za nyuma sana kwa ajili ya hatua zinginezo. Ulishawahi kupanda boti kubwa? Boti kubwa au tuseme meli. Ulishawahi kupanda meli?
Hapana.
Hujawahi kupanda meli? Ungekuwa umepanda ningekuelewesha kwa nini kuna vitu vya namna hii kwenye hiki. Meli kubwa zote huwa zina vitu vingine, vibotiboti vingine vidogo kwenye meli hiyo hiyo, kwamba likitokea la kutokea vinasimama. Na ndio maana huu mkisi hata kama umeenda nimeuagiza huu, nikiuagiza kwenda kufanya tiba mahali, hii mikisi mingine midogo inabaki kwenye himaya kwa ajili ya ulinzi na kuendeleza kazi za mkisi huu.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo huu mkisi unaweza ukautuma sehemu ukaenda.
Hiki ni kiumbe ndugu yangu. Hiki ni kiumbe, na ndio maana nikaeleza hiki kinatunza asili. Hiki ni agano. Na ndio maana unaweza kaona kwamba mimi ninakuwa na tu vitu vitu watu mpaka wanashangaa.
Vitu vitu.
Hivi ndio huu ndio uganga sasa. Hii ndio nguvu. Sasa mtu naambia mimi nasafiri naenda sehemu fulani, anashangaa. Huyu namtuma nenda kaniangalizie hiki na hiki na hiki, anaenda nafanya. Na kwa bahati nzuri ni kwamba mimi siku zote mifumo ya kazi zangu huwa ninafanya kwa kutumia uweza na nguvu, kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu. Na ndio maana napowaambia nina miujiza ya kutisha, si ya kwangu peke yangu. Ndiyo nina miracle hiyo, nina miujiza hiyo, nina uwezo huo, lakini nawezeshwa na viumbe.
Lakini naona kuna huo mkisi umevalishwa shanga nyeupe.
Hii shanga nyeupe kwa waganga na wachawi wanaelewa maana yake. Na nilishawahi kuambia watu, ukishaona mtu anapenda kuvaa shanga nyeupe, uwe naye makini. Moja kati ya mawili lake, mchawi au mganga. Unavaa shanga ya nini ya nyeupe namna hii? Kwa sababu unajua hivi vitu wengi hawajui kama ni nguvu, na vikitengenezwa huwa vina nguvu kubwa sana.
Hizi shanga.
Na ndio maana unaweza kufuata matunguli mengi yamevalishwa shanga. Huwa shanga zina maana kubwa sana.
Yaani tunguli hazivalishi shanga
Zinavalishwa shanga, tunguli nyingi zinavalishwa shanga. Kwa sababu hivi ni viumbe. Humu kuna nguvu inapokelewa ambayo
kwenye shanga.
Ya, kwenye shanga unaweza kufanya jambo. Ndio maana kuna wanamama kiweka dawa kwenye shanga mzee, ukiingia hufutiki tena kule. Na hiyo dawa ninayo. Na ndio maana kwa wale ambao una mwanamke tena unafanya naye mpaka tendo, alafu yeye anakusumbua. Sasa si useme tunazo dawa ambayo tukikupatia utamtuliza mwenzako na sio limbwata. Na nishawahi kuambia limbwata si nzuri, lakini wazee wana asili yao ambayo walishatuelekeza kwamba unaweza ukaitumia wakati wa tendo na ukamfunga kwa namna ya kuwa wa kwako, kwa sababu ndio ulimtolea mahali. Lakini pia hata kama ni mwanamume anazurura zurura, zipo dawa ambazo mwanamke ukizitumia hususan wakati wa jambo hilo zitamkusaidia kumrejesha akae nyumbani na aipende na aikumbuke familia, kwa sababu huko nje midada mingi ni michawi. Sasa mwanaume wako ukimwachia zurure zurure, huwezi kujua nguvu yake. Anaweza kazurura zurura ukashangaa kasahau una familia kabisa. Sasa ili asisahau familia, hizi shanga zina maana yake. Lakini nje na hizi shanga, dawa inayotunzwa katika mkisi huu, nadhani unaona kama huyu alikuwa anachukua dawa tu, huyu ndo anachukua dawa. Na huyu babu kazi yake ni kuchukua dawa humu na kutoa kwa watu. Inamsaidia mtu kuweza kumtunza au kumtuliza na kumsaidia mwanamume wake ama mwanamke wake katika ndoa. Na kuna wale wanaume ambaye yeye mwenyewe anasema da, aro nimezidi, nimekuwa muhuni haki ya Mungu, uhuni ninao. Anatamani kujituliza, aje tu mimi nimsaidie.
We, kupitia mkisi.
Kuna watu wanakuwa wahuni mpaka wanajuta.
Okay. Jamani, kwa wale ambao wanaona kabisa kwamba wameendekeza uhuni, yani mwanaume unamtelekeza kabisa mkeo, uko bize na Hadija Bagamoyo si wapi, njoo kwa Mfalme Dr. Fadhili, mzungumze naye hapa. Kuna mkisi huu hapa ambao unaweza ukatuliza mahusiano yako na ukaja kufurahia kabisa na mwenzako.
Nikumbushe tu jambo moja. Watazamaji wangu, nieleze tu ukweli wa mambo kwa kadiri ya ulivyo. Nimeeleza wazi kwamba mimi nimekuwa nikifundisha mambo ya asili, nimekuwa nikifundisha mila, jadi, asili na utamaduni. Uganga wangu ni uganga salama. Ni uganga unaotoka kwenye himaya, sio uganga wa kichawi. Nawasaidia watu wengi tofauti tofauti, kwa sababu huu sio uganga ule ambao mmeuzoea wa uchawi. Huu ni uganga safi, ni uganga salama. Nimesaidia watu wengi sana kutoka maeneo mbalimbali duniani. Watu walioko Ulaya, watu walioko India, watu walioko Asia yote, watu walioko Amerika wamekuwa wakinifata kwa ajili ya huduma. Lakini wengine wakiwa na mashaka.
Wanaponisikia wanaelewa kweli kuna mambo nayazungumza, tunaona hata kafara wewe upendagi. Sio sipendi, sifanyagi kabisa kafara. Na ndio maana wengine wakiniona katika hii hali wanahisi kwamba labda nimeshamaliza wazazi. Mimi wazazi wangu wote wapo, watoto wangu wote wapo na wako timamu na wako salama. Itoshe tu kueleza wazi kwamba uganga wa himaya ni uganga salama, sio uganga wa kichawi na sio uganga ambao utaufanya kesho ukuletee matatizo ya ziada. Huu ni uganga ambao utakusaidia kwa ya kwako na ni asili yetu, kwa sababu asili ya Waafrika huwa tunasaidiwa na mambo yetu. Lakini ukihisi kwamba uganga ni uchawi au uganga ni dhambi, hapana, sio uganga wetu. Na ninapokueleza hivyo si kwamba ni uganga wangu peke yangu. Kuna waganga wengine pia wanafanya uganga salama kabisa, wala sio wa kichawi. Sio mpaka tu uganga wewe umetoka kwenye himaya ndio uganga salama, hapana. Kuna waganga wa kienyeji wako salama na hawakufungamanishi na kafara. Lakini ukishaenda sehemu ukaambiwa utatoa kafara ya baba yako, ukishaenda sehemu ukaambiwa utatoa kafara ya mama yako, ukishaenda sehemu ukaambiwa utatoa mtoto wako, kimbia. Uganga wa namna hiyo hautakupa faida kwenye maisha yako sana, utaishia majuto na baadaye utaanza kujiuliza kwa nini nimejiingiza kwenye mambo haya magumu kiasi hiki. Lakini nilishawahi kuambia wale ambao mlishajikuta hamkusikiliza taarifa zangu mapema na mlijiingiza kwenye uganga ambao labda ni wa kafara ya kujitoa kabisa, kama uganga wa kuku, uganga wa vitu vya namna hiyo, unataka kujitoa, njoo nitakutoa. Na ninapokueleza hivyo ninajua nguvu ninayotumia, maana hata waganga wanajiuliza, huyu ana maana gani kutoa watu kwenye miiko tuliyowapa, au tumtesti? Jaribuni, mkifanikiwa basi wakati utakuwa umefika, maana hata mimi mwenyewe sijui mwili wangu ulipo. Ninapokuambia hivyo mtu huwa hafi, kinachokufa ni mwili. Na ninakuelezeni hivyo kwa sababu huyu sio mimi, huu ni mwili wangu, na nina uwezo wa kutumia mwili wowote. Na pia unapojaribu uwe makini, kwa sababu mimi ndiye Mfalme Dr. Fadhili. Pete 12, namba 963, Red Dragon, Simba wa Tanganyika, kijana mwenye miujiza ya kutisha. Nasimamiwa na pepo za Tanganyika, nasimamiwa na Lukuga, nasimamiwa na Mtambara, nasimamiwa na Nkungwe na Kabogo, nasimamiwa na Kibo na Mawenzi ambao ziko mlima Kilimanjaro. Na si hizo tu, mpaka Nyami Nyami kutoka hapa Victoria Falls kwa namna ya Livingstone pamoja na mkoa wa Victoria ulioko Zimbabwe, Victoria Livingstone ulioko hapa Zambia. Hapa katikati kuna mto wetu huu unaitwa mto ule mto unaitwa Zambezi. Pepo lake ambayo ni pepo Nyaminyami ni rafiki yangu mimi. Sasa mgangu naye kota tu uchawi twa kurithi, usije ukajaribu, usije maana wengine wataniita wachawi, Sio kunipima, wataniona kwa sababu hata mimi mwenyewe huwa sijionagi.
watakupima.
Fanyeni kazi, kazi halali zinasaidia, na ndio maana nikawaeleza ninazo ndagu zisizo na masharti, ninazo ndagu zisizo na maelekezo ya kutoa kafara ya viumbe watu. Yapo maelekezo ambayo yatakusaidia kufanikiwa pasina kutoa kafara za watu. Ndizo kazi zangu, na ndio maana hata nilipoenda pale Kigoma, maeneo ya Uvinza, nilikutana na wakongwe. Kwa wanaotoka Kigoma, nikizungumza Uvinza na Nguruka wanaijua. Pale Nguruka wakati nimeingia pale, wazee walijipanga kusitisha uhai wangu, kwa sababu mimi niliwaambia ukweli tena kwenye jukwaa. Takribani mkutano ule ulikuwa na takribani watu 5,000. Nikawaambia uchawi acheni. Hiyo nguvu leteni tuitumie kwenye kutimiza malengo ya nchi, kutimiza malengo yetu. Leteni tuitumie kwa kujifaidisha pasina kuumiza wengine. Hiyo nguvu mnayoitumia kuua ndio hiyo hiyo tunayoitumia kutafutia riziki, isipokuwa ninyi mnaitumia kinyume. Na ndio maana sumu ile ile unayotumia kuulia panya nayo kuharibia nguo ndio ile ile inayoenda kumuua mume wako, ikaitwa uchawi. Lakini ikitumika kukusaidia kwa kuondoa panya, ni nguvu na taaluma kutoka kwa mtaalamu sahihi aliyeitengeneza ili kusaidia kuondoa viumbe panya waharibifu kwenye nyumba yako. Lakini ukiitumia vibaya ukamuua mume wako, anakufa. Kwa hiyo maana ni kwamba tayari we umeua tu, na ni mchawi kama wachawi wengine, kwa sababu wengine uchawi wanahisi mpaka uwe na vinguvu kama sisi, uwe na miujiza mikubwa kama sisi, ndipo uingie kwenye uchawi. Hapana. Uchawi ni roho. Ninaposema ni roho, unapoanza tu kufanya ubaya, we ni mchawi tu. Mimi sio mchawi, narudia tena, mimi ni mrozi, na nilishafafanua utofauti kati ya urozi na uchawi. Urozi ni taaluma, Wakongo wanaelewa kwa sababu hizi ni lugha za Kibantu na Wakongo wamekaa na Ubantu sana, ndio maana Lingala ni Kibantu kingi. Unapozungumzia urozi, uburozi ni fani, ni taaluma, lakini utakapoitumia vibaya ndipo utiifu kwa mabaya.
Ucha huwa ni utii, awi huwa ni ubaya. Ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu, ucha awi ni utiifu kwa mabaya, kinyume na mema ya kuishi. Sasa urozi ukiutumia vibaya unakuwa ucha awi, ucha awi. Na ndio maana nikawaeleza wazi kwamba tofautisheni haya mambo, ni muhimu sana. Maana wengine wanapoona natumia hizi nguvu, ni nguvu za asili ndugu zangu, sio za kwangu, ni za Muumba. Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Mungu ameacha hizi silaha kwetu wa Afrika, tuzitumie zitusaidie kwa ya kwetu. Shida tu ni pale kwamba kuna wengine wamezi access, wameziingia ile wanazitumia kwa kuharibu viumbe wenzao watu. Nilishawaambia mikataba ambayo nimekaa nayo nikazungumza na majini, hususan hasa ninapokabidhiwa majini. Kumbuka majini ni kama viumbe watu. Majini wengi ambao nakaa nao hapa nyumbani, majini ambao tayari tumefanya agano na wazazi wameridhia na tumekubaliana. Sio kwamba niliwaokota okota tu njiani au tulikutana baharini tu nikaokota. Hapana, mimi naingia kwenye makubaliano. Na kuna majini nilishawahi kunyimwa. Nitakueleza jini mmoja ambaye anaitwa Rahma, jini wa kike huyo ambaye ndiye anasimama katika hii pete. Mwanzo nilinyimwa kwa sababu umri alikuwa hajakamilisha wa kuweza kufanya kazi za kwangu. Ili niuma, lakini nitafanyaje? Kwa sababu masharti niliyopewa, kama namtaka hivi alivyo, inabidi utupatie kiumbe mtu. Na mimi katika maisha yangu hayo ndio siyapendi na sipendi hata kusikia. Kwa nini? Unajua wengine wao wanahisi hivi, au mfalme unaongea tu ili uwe tajiri peke yako. Hapana, mimi napenda watu wafanikiwe. Ndio maana wanasema ukweli. Ninapokuelewesha kwamba waganga wanaohisi uganga wao ni mdogo au wale wanaosimama na utapeli waje niwafundishe uganga rasmi, uganga wenye nguvu kubwa, uganga wenye miujiza ya kutisha, na wakaribisha waje niwasaidie. Kwa nini? Kwa sababu mimi napenda watu wafanikiwe. Na ingekuwa si hivyo, na mimi ningeingia humo humo, njoo tu nikusaidie tu, kafara fresh tu. Hapana, sio hivyo. Yaani watu inabidi wafahamu hilo jambo kwamba kila kitu kinachofanyika kwenye hii dunia, hii dunia ni ya Muumba, sisi wote ni wa Muumba na Mungu yupo. Unajua kuna wengine hata wanahisi yule jamaa atakuwa anahisi hata Mungu hayupo. Mungu yupo. Na Mungu alituumba tuishi kwa wepesi, na sisi tunafuata misingi na kanuni zote na taratibu za asili. Ndio maana hata ukitaka kuturoga au kutufanyia unachotaka kinaweza kukuletea madhara wewe mwenyewe. Kwa nini?
Kwa hiyo hurogeki.
Tunafanya kazi kwa amani na wema, na tunafanya kazi katika roho na kweli kwa kutimiza ya Muumba. Ulishawahi kwenda kwa mganga kienyeji akakwambia amekupa kinga? Ulishaenda ukasikia au ulishasikia watu wa namna hiyo? Kuna kitu kupewa kinga. Wewe unapewa kinga afu hujatestiwa. Mimi nimepewa kinga na kutestiwa. Tena naambiwa nenda mpaka mimi niende ujinino niroge, wewe utakuwa umeutoa wapi wewe uchawi? Yaani majini wote wakae hapa, wewe uje niroge tu. Jaribu.
Kwa hurogeki.
Jaribu. Sio tu sirogeki, kwa sababu mimi kwanza uchawi kwangu hausomeki tena.
Yaani ukija hausomeki.
Hausomeki. Yaani ukitaka kuhisi ninakwambia ukweli au nakwambia uongo, jaribu. Ile atakayo kukuta simo. Na ndio maana nakwambia mimi nina chale ya MSUBILE. Ndio maana unaweza kaona hata ninapozungumza mtu anasisimka, mwenye viumbe anasisimka, anajua mfalme anazungumza. Sasa ulishawahi kuona mfalme anayerogwa? Maana unajua kuna wengine wanahisi labda ni AKA, mimi niko kwenye kazi. Na ndio maana mimi ni daktari niliyesoma vyuo vikuu vitatu duniani. Lakini niko kwenye tiba hii. Wewe unahisi ni rahisi, na nina hospitali. Na wewe unaifahamu hospitali ya Father Gate ni hospitali yangu mimi. Na haitibu kwa njia hizi, inatibu kisayansi. Sasa wewe unaweza kuwa na hospitali ukaingia tena kwenye uganga, si ningeboresha nguvu kule kule. Lakini haya ni maagano, lazima niyatekeleze. Sasa mimi niwe na agano, wewe uje ufanye unachoweza. Ndio maana nakwambia wakati mwingine hata wale wenye uchawi wajaribu kutafakari. Hivi unavyoroga mtu ambaye hana hatia, hajakufanya lolote kwenye maisha yake, wewe unamroga, unakuwa unataka kufaidi nini?
Yaani unamroga mtu hajakufanyia ubaya,
Hajakufanyia kosa lolote, hajakufanyia ubaya wowote, wewe kwa sababu nguvu unayo unamroga, una maana gani? Ndio maana kuna baadhi ya familia zinalaana mpaka wajukuu.
Nasikia bwana huyu mimi simpendi bwana, mimi nammaliza tu.
Sasa wale wanaosema hivyo huwa bahati mbaya ziko kwenye maisha yao. Ndio maana unaweza kukuta wenye tabia hiyo familia zao mbaya sana. Na wasihisi kwamba mbaya sana kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya mabaya wanaotendea watoto wa watu wengine wasio na hatia. Unajua watu wamerogwa ndugu yangu. Watu wamerogwa. Yaani mtu anakuja anapima kwenye kiganja changu, nagundua amerogwa na ndugu wa damu. Nagundua amerogwa na baba mdogo, nagundua amerogwa na baba mkubwa, nagundua amerogwa na mama yake mzazi. Kwa nini? Mama ana uchawi na anatestia nyumbani. Sasa wewe una akili mpaka unaroga uliowazaa. Hivi wewe unaweza kuwa una amani kwenye hii dunia, umeroga mpaka uliyemzaa.
Yaani unaloga damu yako.
Mpaka uliyemzaa unamroga. Hivi una akili kweli timamu?
Ndio maana kuna madawa wanaandika mchawi hana akili. Maana yake ni hizo. Sasa wewe mpaka unamroga uliyemzaa. Sasa wewe una maana gani yani? Yaani Mungu aumbe dunia, wewe ujifanye unachoweza yani. Hafu fresh tu.
This is Wayvani V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.